Baraza la Biashara la Mkoa wa Kusini Unguja limesema litakaa pamoja na Kamisheni ya Utalii ili kujadili fursa za wazawa katika sekta ya utalii ndani ya mkoa huo. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya Kusini Rashid Yusuf Mkasaba kwa niaba ya mwenyekiti wa baraza hilo na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Rashid Hadidi Rashid kwenye kikao cha baraza hilo kilichofanyika katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Amesema kumekuwa na minunguniko kwa baadhi ya kampuni za uratibu wa misafara ya watalii kuwanyima fursa watembeza watalii wazalendo wa Zanzibar, jambo ambalo ni kukizana na sheria na taratibu za sekta hiyo.
Katika swala la utalii au katika sekta ya utalii kumezungumzwa mambo mengi yakiwemo ya kuhakikisha wazawa nao wana participate full katika swala zima la utalii na wao wanashiriki kikamilifu. Kushiriki kwenyewe ni kupata zile fursa zikiwemo zile kazi ambazo zinafanywa katika mahoteli pamoja hata zile ambazo zinafanywa katika masuala mazima ya kuwatembeza watalii, kwani nimeelezwa hapa kuna manunguniko kwa baadhi ya tour operators kwamba wanaeleza kwamba sasa hivi kuna mfumo ambao umekuwa ukitumika kwa baadhi ya wamiliki wa mahoteli, zile kazi ambazo wanazifanya hawa magaida au tour operator zinafanywa na taasisi hizo za mahoteli na wageni ambao ndio wawekezaji. Sasa hili kama sisi baraza tunalichukua na tutakaa na wenzetu wahusika ambao kamisheni ya utalii, tutaliangalia kwa namna gani tunaweza kuwasaidia ndugu zetu na wenzetu hapa, jamaa zetu na wananchi wetu katika kuhakikisha lile lengo basi lililokusudiwa linafanywa kazi, kwa sababu tutambue kama matour operator nao wanalipa kodi kama wafanyabiashara wengine. Kwa hivyo lazima na wao tuangalie kuwa wanapata vipi hizo huduma ambazo wamejisajili. Lakini pia tumezungumza swala zima la jinsi sekta ya utalii inavyokuwa katika ukanda wetu wa kusini, na tumeweka mikakati maalum ya kuhakikisha tunakwenda sambamba, tunashirikiana na wawekezaji ili kuisaidia serikali pamoja na wananchi kuhakikisha sekta ya utalii inanufaisha na inakuwa lile lengo ambalo nazungumza na viongozi wetu la utalii kwa wote. Lakini pia tumezungumza swala zima la kuimarisha amani, usalama wa wageni, na tujue kwamba hususan katika kipindi hichi ambacho tunaelekea huko katika masuala ya mwaka mpya na sherehe hizi zetu za mapinduzi pamoja na sherehe za sikukuu zilizomaliza, kuhakikisha katika mkoa wetu swala zima la amani na usalama linadumu, kwa sababu ulipo isipokuwa lidumu kwa mashirikiano ya pamoja, jeshi la polisi na wananchi wenyewe, kwa kusaidia polisi katika sekta ile ya tunasema ushiriki jamii.
Akizungumza kwa niaba ya wajumbe wenzake, Halfani Salim Suleiman amesema baraza litaendelea na mkakati wa kuibua fursa zitokanazo na uchumi wa bluu, hasa rasilimali za bahari, ili kuinua pato la mwananchi, huku akiiomba serikali kuweka sheria rafiki kwa wazawa ili kunufaika na fursa hizo.
Swala la uchumi wa buluu bado nalo linahitaji kufanyiwa kazi, na tumeahidi kama wajumbe tutalifanyia kazi, ukizingatia kuna swala zima la akina mama wa mwani ambao sasa hivi wana mnyororo wa thamani katika kusimamia au katika kufanya shughuli za uchumi wa buluu. Lakini la mwisho niseme ni shauri serikali kukutanisha na kuwapa elimu wananchi ili walau sasa wananchi waweze kujielewa na kuelewa kule ambako wanakokwenda, sababu sasa hivi kila siku zikienda mabadiliko ya tabia nchi, kuna mabadiliko ya mwenendo wa uwekezaji, kuna mabadiliko ya utalii, kuna mabadiliko mengi ambayo yapo. Kwa serikali ifanye juhudi kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mapitio ya sheria zake katika kuhakikisha kwamba zile sheria zinawasaidia wazawa na vile vile zinawapa fursa wale wazalendo kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo ya nchi hii.
Baraza la Biashara la Mkoa hufanya vikao vyake mara mbili kwa mwaka. Ahmed Abdullah, Zenj Online TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia ZENJ TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.